Big Sunday Live.
Karibu sana katika Big Sunday Live.
I'm very honored to be here.
Actually, this is for the first time, right?
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Yeah man, Baddest ni aje? Uko full eh?
Kama kama
Bonge moja la show sasa.
Da, shukrani sana.
Ngoma kali na vitu kama hivyo. Lakini wakati Baddest anaanza kutoka kimziki na Nikagongee, watu wengi waliamini katika talent yake na mziki ambao anaufanya.
Da, shukrani sana. Yeah.
Lakini sasa hivi watu wanaona kama vitu vimebadilika.
Yeah, sure.
Sasa hivi Baddest ni mtu ambaye tena ameanza kufocus katika kiki ili aweze kuboost mziki wake. Mahusiano yamemchukua sana Baddest. Unadhani ni kwa nini hii kitu?
Unajua ukishasema watu wanaongea, watu huwezi kuwazuia kitu cha kuongea. Ila ni kama kuhusu maisha yangu mimi sijaibadilisha. Yaani inawezekana kuna watu wameona maisha yangu afu wakajua ni kiki. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni maisha yangu, sijaifanya kiki hata siku moja.
Ila unaamini katika mziki wa kiki ambao wasanii wengi pia wanautumia sana kuboost mziki wao?
Kwa upande wangu mimi, ujue biashara ya muziki iko tofauti. Alafu pia kuna watu wanafanya njia tofauti za kufanya muziki wao uwe mkubwa. Kuna njia nyingi za kufanya muziki wako uwe mkubwa, kwa sababu mimi naamini watu wanaofanya kiki wanataka kuongelewa. Kwa hiyo ukimwongelea anakuja anakuwekea ngoma juu, ngoma yake inakuwa kubwa.
Una issue gani kati yako wewe na Whozu? Kwa sababu last weekend tulikuwa na Whozu hapa kwenye Big Sunday Live na akasema yeye haelewi wewe una shida gani na yeye, kwa sababu alizungumza issue ya yeye alipokuwa ameenda studio akamkuta S2kizzy akiwa na Tueni ambaye wewe uko kwenye mahusiano naye. So yeye akiwa kama mshikaji wa S2kizzy, akiwa kama mshikaji wa Baddest, alishindwa kuelewa kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa mtazamo wake, kwa sababu alimkuta pale, ikabidi asupport kule alikokuwa. Baadaye alipokukuta wewe tena na Tueni, ni kama ukawa umemkazia wewe Baddest ni poa. Wewe mwanangu tunashughuli haina noma. Yaani kama ile umemkataa. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako na Whozu?
Bana, sio kweli. Unajua kuna kitu kimoja inawezekana kulingana na mazingira ambayo yeye alikuwa ameyafanya au kayaonesha. Unajua unaweza kuchukulia kwamba mtu fulani kwa kitu nilichokifanya nikikutana naye lazima atavimba. Alafu ukakuta siku labda mimi nina vitu vyangu vingine, nikaona mambo yangu mengine, ukajua labda kisa hiyo issue. Lakini mimi sina issue naye na tumeshoot kazi juzi, hatuna ugomvi wote, tuko sawa.
Story ambazo ziko kitaa sasa hivi na washikaji wengi ambao umekuwa nao karibu ni kama vile umewadelete hivi baada ya kuwa kuna mafanikio kidogo umeyapata, na wengine wanaenda mbali mpaka wanasema hata kuna baadhi ya watu walikuwa kusupport kwenye mziki, watu kama Too Much Money and stuff like that. Pia na sasa hivi kama umeazimia data hivi baada ya kuwa umeanza na kupata like attention and stuff like that, na hizo stories zimekuwa zinasemwa sana.
Kwa mwaka jana nilikutana na Too Much Money, wakawa kama family, yani ni familia yangu ambao tulikuwa tuko kimekataba.
Yeah.
Yani tunafanya, wana support kweli. Kuna ngoma ambazo kweli wameweka mpunga wana support. Lakini hatukuwa kimaandishi. Na yani tuko kwenye hatua za kimaandishi, kwa ndio maana nimeshangaa kwamba watu kama Too Much Money hawawezi kusema kwamba nimewapiga chini wakati mpaka nakuja hapa nimewasiliana nao wenyewe.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So guys, tuko live kwenye TV, Wasafi TV, na kwenye YouTube as well, Wasafi Media. This is Big Sunday Live. Kila Jumapili hapa kuna big surprises na performance kibao like Bandika Bandua. Usisahau pia kuna games and there's so much more, right?
Oh yes, nikukumbusha pia kupendeza na kung'aa kote huku sisi kama presenters pamoja na DJ Wild will be right there, ni kwa sababu ya Vunja Bei. So kama ni kijana unatutazama right now kupitia Wasafi TV, kupitia number one entertainment show, I'm talking about Big Sunday Live. Nenda pale Vunja Bei popote, inaweza kuwa Sinza, inaweza kuwa Kariakoo, inaweza kuwa pale Kinondoni au vibana. Pendeza. Raba ni kuanzia shilingi 20,000 na kuendelea, jeans ni kuanzia shilingi 19,000 na kuendelea, and then t-shirt ni kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. That's why tunasema hii ni Vunja Bei. Nenda kapendeze, right?
You already know. Yeah.
Yeah.
Sarafina, chochote ambacho unacho kwa ajili ya kuambia mashabiki?
Mambo vipi? Aise, nawapenda sana na ninaomba muendelee kunisupport, muendelee kunishika mkono kwa sababu kipaji Mwenyezi Mungu amenijalia na ningependa kushare na nyie. So mnaweza kufuatilia kazi zangu zinapatikana katika YouTube channel yangu Sio Kitoto, ndo my recent project, na kwenye mitandao ya kijamii kama Sarafina__tz. Asante sana.
Guys, give it up for them.
Haya.
Kizazi sana, ushindi ni mwingi. We are going for a short break. When we are coming back, Kuna big surprises right here kwenye Big Sunday Live. You already know. Me the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy.
Yes.
I got my girl right there.
I'm a geller.
Morento right there.
Ray Mshana aka the Young King Pa.
Pa!
Siku hizi ananiita Deleke ati mtoto Masaki.
Obongo na mambo na mbwembwe.
Big Sunday Live.